Mkunda ndiye anatoa siri zote jeshini, anazipeleka kwa Samia. Wakiongea tunataka kwenda kuteka Ikulu, anaenda kumwambia Samia. Wakiongea tunataka kumfira Samia, anaenda kumwambia Samia. Hata hii walimtikisa, walimwambia we mapupu tutakukata kichwa, kaenda kumwambia Samia, oh, nimeona nani wanajeshi sasa hivi na hivi na hivi, wanasema si fake news. Hakuna cha fake news. I'm telling you guys. Hii ameposti Mr. Twaha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Eh bwana, leo tuna video yetu ya leo. Rachel Dangwa anaongelea kuhusu Mkunda. Anasema Mkunda ndiye anayetoa siri zote za pale jeshini. Chochote kitakachopangwa pale jeshini, yeye anachukua hizo habari anampelekea nani? Samia. Anaenda kukaa nao kikao, na baba, sikizeni, jeshi linapanga hivi, linapanga hivi, linapanga hivi, kuweni tayari kukabiliana nao. Sasa haya mambo yamekuwa yanajirudia sana, ndio maana sasa hivi hata jeshi lenyewe limekuwa na hasira na Mkunda, wana mpango wa kufanya chochote kitakachokuwa ili nao wajue naye wanamtia adabu kama walivyomfanyia nani Mafere. Sijui sasa kama kweli itatokea au haitatokea, lakini haya mambo sio ya mara ya kwanza. Inasemekana kuwa kila wakati jeshi likiwa linapanga kufanya mambo yao ya kisiri kabisa kijeshi, yeye anachukua anamkimbizia Samia kumwambia bwana, kuna kitu fulani, kuna hiki kinapangwa, kuwa makini na hao watu, usiwasogelee, usiwafanyie hivi, yani fanya hivi, au yule mtu alikuwa anafanya labda organizer wa ile kitu, anakuja anakamatwa kwa
Mkunda ndiye anatoa siri zote jeshini, anazipeleka kwa Samia. Wakiongea tunataka kwenda kuteka Ikulu, anaenda kumwambia Samia. Wakiongea tunataka kumfira Samia, anaenda kumwambia Samia. Hata hii walimtikisa, walimwambia we mapupu tutakukata kichwa, kaenda kumwambia Samia, oh, nimeona nani wanajeshi sasa hivi na hivi na hivi, wanasema si fake news. Hakuna cha fake news. I'm telling you guys. Hii ameposti Mr. Twaha. Eti wanasema ni fake news. Hapana, huyu Mkunda ni kweli, wanajeshi wamemwambia tutakuchenjia mapumbu, tutakata ni halali yetu, kinembe tutakata ni halali yetu. Alivyoambiwa vile, kaambiwa akabidi aje aongee. Alikuja akaongea, Mkunda alikuja kuongea. Sasa basi, alivyotoka pale, kila kitu kinachoongea nani jeshini, hata wakifanya vikao vya jeshi na jeshi peke yake, vyote anakimbiaga kumwambia Samia. Na ndio maana Samia sasa hivi anashinda shinda Zanzibar. Ni muoga, ni muoga, muuaji afu muoga. Wewe umeua watu. Unaogopa kutolewa Ikulu mpenzi? Tulia, dawa ikuingie. Wewe umeingiza Zanzibar umejaza Ikulu. Kumara mamako wewe Mkunda kumamako Samia, mnafilana mbele na nyuma. Mkunda mwenyewe kasharamba kinembe cha Samia. Tulieni hapo hapo, hii peji na vitu vingi. Nina mama na mambo yote nitawaletea kama yalivyo ndugu zanguni. Mimi nimewaambia nimeacha kila kitu. Niko kwenye 18. Ni mama naletea mambo yote. 24 hours.
sababu zile siri zote zinatolewa na nani? Mkunda. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba jeshi nalo linajipanga kuwa kukabiliana naye, kwa sababu washaona kwamba huyu mtu tunapoelekea sasa hivi atakuja kutuharibia kila kitu cha kwetu. Sasa kuanzia sasa hivi hatuwezi kunyamaza, lazima tukabiliane naye. Kwa kweli, kwa hali kama hiyo kwa kitaifa, unajua nchi inarudi nyuma. Tusemeni ukweli, sasa hivi hapo tulipofikia Tanganyika, tupo kwenye kipindi kigumu. Sasa hivi hakuna mtu kwanza anampenda rais, hakuna mtu anayewapenda wale polisi. Unaona kila siku kesi zinazotokea, raia wanavyojitokeza, wanavyopiga kelele, wanavyoandamana, wanavyoongea, wanavyokorofishana na viongozi wakiwa wamekutana kwenye midahalo yao, kwenye mikutano yao, wanawahoji maswali mazito sana, mpaka wengine wanakosana, mpaka inafika wale viongozi kuwaona wale vijana kama ni wa vijana ambao wanaanza kuwapinga, kuwa na mapinduzi yao mengine wanapanga. Lakini kwa sasa hivi taifa lipo kwenye kipindi kigumu sana. Tusemeni ukweli guys, tusiwe tunatania, tunaanza kujiona kama hapana, sisi tuko na amani. Hakuna taifa lenye amani sasa hivi ndani ya Tanganyika. Tanganyika sio ile Tanganyika tulikuwa tunajuaga miaka 10 iliyopita au miaka 15 iliyopita. Licha toka kipindi kile cha Nyerere mpaka sasa hivi ili taifa lina mgogoro. Kwa sababu gani? Mimi kila saa ile neno nalirudia. Nasema kwanza, angekuwa Nyerere ni mtu kweli anafikiria na anajali ili taifa, angepanga kitu kimoja.
Hii katiba iliandikwa na Nyerere, haikuandikwa na Samia, haikuandikwa na Magufuli, haikuandikwa na Kikwete wala nani. Hii katiba imeandikwa na Nyerere. Nyerere ndo amepanga hii mipango yote ya kutumika hivi. Mimi naweza nikasema hata Nyerere mwenyewe anahusika katika ubinafsi. Tena kikweli kweli yule mzee ametumika kiubinafsi sana, kwa sababu ye mwenyewe kauli yake baada ya kuona sasa hivi ni mwisho mwisho, akaja kusema nini? E bwana, hii katiba iliyokuwepo hapa, kama we ni dikteta, yani unaweza kuitumia nchi kwa dikteta kwa nguvu zako zote kuiteketeza. Ndio hapo sasa hivi Samia amekuja kuitumia ile nafasi kwa kutumia nguvu zake zote kuonyesha kwamba hawezi kushushwa na hawezi kufanya chochote. Na hiyo kauli imetayarishwa na nani? Yani Nyerere. Nyerere angekuwa hii katiba kipindi kile, yeye alikuwa yuko hai, alikuwa yupo kwenye madaraka, angesema bana, polisi wabaki kitengo chao, jeshi wabaki kwenye kitengo chao, walimu wabaki kwenye kitengo chao, mawaziri wabaki kwenye kitengo chao, sijui maspika wabaki kwenye kitengo chao, ingekuwa ni jambo nzuri sana. Lakini sasa hivi kila kitu kimekusanywa pale, kimekuja kupewa nani? Rais. Rais ndo anaongoza kila kitu. Nchi za wenzetu hapo jirani, usiende mbali, hapo Kenya hawatumii system yetu. Hii system yetu tunaitumia sisi pale. Licha tu tunaitumia sasa, sisi ndio inatumaliza. Sisi raia wa kawaida wa maskini wale ambao hawana maisha ndio tunaoteseka, kwa sababu kama kila jukumu limepewa rais, kaa ukijua hauna uwezo wote wewe unaweza kaongea mbele ya rais na rais akakusikiza, kwa sababu chochote kinachotendeka pale kinatokana na nani? Rais. Rais akisema hivi ndio mambo yanavyokuwa, yanakuwa hivyo. Rais akisema haya hatakuwepo, hatakuwepo. Sasa maamuzi ni ya rais, kwa sababu amiri jeshi mkuu ni rais. Jeshi hawezi fanya lolote, hata kama tukipiga kelele vipi, tukiandamana vipi, tukirukaruka vipi, kwa sababu jeshi lenyewe lipo chini ya rais. Rais akisema bana jeshi hamwezi kufanya chochote, yani wanatakiwa nao wakae chini wasifanye chochote, kwa sababu wanamuogopa. Lakini jeshi lingekuwa limesimama kama jeshi linajiongoza lenyewe, linafanya kila kitu kwa maamuzi yao wenyewe kama jeshi, Samia asingekuwepo pale kwenye madaraka, au rais wowote dikteta asingebaki kwenye madaraka, kwa sababu jeshi linakuwa na maamuzi yake kama jeshi. Lakini sisi haikufanyika, imeonekana kila kitu kizungushwe, kipewe tu yani nani? Rais. Na hiyo ndo nani katengeneza? Nyerere, ili azuie cheo chake, ili watu wale watu wengine wakija kuleta maneno awakabili, atumie huu uwezo. Hata kipindi alikuwa anashuka angetumia akili ya kubadilisha, ingekuwa nzuri, hakutumia. Yani ameshikia pale pale, ameachia pale pale. Sasa hivi kumekuja wahuni. Hao wahuni sasa wanaitumia vile ilivyokuwa imeandikwa, sio hawatumii tofauti, wanatumia vile kwenye katiba inavyosema. Katiba inasema kila kitu ni rais, kila chochote kinachofanyika ndani ya nchi rais ndio anayehusika. Sasa rais lazima atumie uwezo wake anavyotaka kwenye nchi. Ndio maana sasa hivi sisi hata kama tukipiga kelele, tunalia, tunapigwa, tunatekwa, yani watu wanatumia katika kinyume cha maumbile, yanatokana na rais, kwa sababu hiyo power anao yeye mkononi. Lakini jeshi lingebaki kama jeshi, lingefanya chochote cha kukabiliana na kusimamiza hizi tofauti zote sasa hivi zinazoendelea. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.